Popote pale unaponitazama katika runinga yako, nakukaribisha tena. Majina yangu ni Askofu Ratori wa Ratori wa kanisa la The Chosen Christian Church International. Tunakuja kwako katika ibada hii. Leo hii nataka tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, 1 Thessalonians chapter 2. We are reading from verse 17 through verse 20. 1 Thessalonians chapter 2 verse 17 through 20. Lakini sisi ndugu, tulikuwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo. Tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Maana tumaini letu na furaha yetu au taji ya kujionea safari ni nini? Je, sisi ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Tuombe. Baba yetu Mungu ishie milele, na kushukuru kwa sababu ya neema, na kushukuru kwa sababu ya kibali na nguvu na uwezo na upako wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu. Ninaombea kila mmoja wetu ambaye anayetutazama dunia mzima. Naombea ibada hii mafanikio. Baba, tunakemea roho za giza, nguvu zote za uchawi na urogi, mapepo ya magonjwa na maradhi tunailaani katika jina la Yesu Kristo. Chukua ushukani, ututawale na utubariki. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Leo hii kwa muda mfupi naomba nizungumzie kuhusu kushinda roho ya mzuiaji. Watu wengi wamezuiliwa kitofauti. Kuna watu wamezuiliwa kimali, wamezuiliwa na magonjwa, wamezuiliwa na hali ya kufanya vitu vyao. Mzuiaji. Paulo anaandika barua kwa kanisa la Thesalonike. Anasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana, tukiwa tumeachana kwa uso tu, bali kwa roho tuko pamoja. Tulitamani sana kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani akatuzuia. Naelewa vizuri sana kuna mzuiaji ambaye amezuia watu kutokuendelea, watu kutokufanya kazi zao. Umejaribu kufanya biashara mara ya kwanza, ukajaribu mara ya pili, ukajaribu mara ya tatu, naye shetani akakuzuia. Siku ya leo ninatangaza na tabiri, hautaizuiliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Paulo alijaribu kama mtume, alijaribu kwenda kuwaona wapendwa ambaye aliwawacha kwa imani, lakini vitu vikawa vimemzuia, hali ikawa shetani amemzuia. Ndugu mpendwa, pale ambapo ulipo, najua umetamani sana kwenda kanisani, umetamani sana kwenda kazini, ukutane na wenzie, watu ambao ulikuwa nao muda mwingi mkicheka, mkijivinjari. Sasa hawezi kwa sababu korona imekuzuia. Wengine sio korona bali ni fedha.
Kwa sababu ungelikuwa na pesa, ungelikuwa umefanya mambo makubwa sana, lakini umezuiliwa. Ndio maana ujumbe huu unasema kushinda roho ya mzuiaji. Kuna roho ya mzuiaji. Unapoomba siku ya leo, ukiinua sauti yako, mwambie Bwana, niokoe na roho ya mzuiaji, roho inayonizuia, shetani anayenizuia nisipenye, anayenizuia nisipate breakthrough ndani ya maishani mwangu, shetani anayenizuia nisipate uponyaji wakati huu ambaye ni mgumu, sina hela ya kuenenda hospitalini. Baba, muondoe katika maisha yangu. Hili ni kama ombi tunaomba leo, ya kwamba Mungu aondoe mzuiaji katika maisha yako. Shetani alimzuia Paulo kwenda kuona kanisa la Wathesalonike, kwenda kuona ndugu ambaye alikuwa amewahubiria, amekuwa pamoja na wao. Kuna watu leo ninapozungumza, Mungu ameniambia umezuiliwa maishani mwako. You have not attained what you had proposed in your life the beginning of this year. The devil has hindered you. You have not gone to places you had planned to go. You have not met the people you wanted to meet because the hinderer, the power of the devil has hindered you from pursuing your vision. May the Lord deliver you this afternoon in the name of Jesus. May the Lord be with you in the mighty name of Jesus Christ. Roho ya mzuiaji ni mbaya sana. Kuna watu ambaye mashujaa tuko na wao, lakini wamezuiliwa, wanakaa kana kwamba hawana Mungu, hawana uzima, hawana afya maishani mwao kwa sababu wamezuiliwa. Paulo anasema tulijaribu sana. Ndugu mpendwa, ni vyema sana kupambana na hii roho ambaye inaweza kuzuia usifikie kiwango, usifikie nyumba ya Mungu, usifikie lengo lako maishani mwako. Roho ya mzuiaji ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambapo nastahili usimame kidete katika imani, Mungu akupiganie. Paulo anasema mara ya kwanza na mara ya pili, mbona hakutaja mara ya tatu? Mara ya tatu ni ya kwamba alimshinda muovu shetani. And today you are going to win that battle in the mighty name of Jesus. Ninaomba katika jina la Yesu, kama kuna watu waliosimama kwa njia yako, usipenye, usisonge, usiendelee. Mungu aondoe vikwazo vile katika jina la Yesu. Roho ya mzuiaji nimeikamata. Roho iliyozuia pesa zako, umejaribu kufanya kazi na bidii, lakini umezuiliwa. Roho ya shetani amekuzuia mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Na nena kama nabii, kama Mungu aishivyo na kutabiria pale ulipo. Naweza kuwa sikuoni, lakini Roho anakuona, Mungu anakuona, na natangaza kwa jina la Yesu na mamlaka niliyopewa mchana wa leo ya kwamba kila kitu kilichokuzuia kupenya leo hii kinainua mikono katika jina la Yesu Kristo. Kilikuzuia mwaka juzi, kakuzuia mwaka jana, this time now your defeat has been suspended. Your burial has been suspended. Your failure has been suspended because the spirit, the devil hinders people from pursuing their results, from pursuing their breakthrough. God has taken over and the victory is side in the mighty name of Jesus. Na kutangazia pale ulipo, labda umezuiliwa na hali katika maisha yako, sijui ni hali gani. Paulo alikuwa amezuiliwa na shetani. Umezuiliwa na nini wewe pale ambapo ulipo? Mungu anapotoa ujumbe amekuona tayari. Usipe pale ambapo ulipo, usikate tamaa pale ambapo ulipo, usijifungie, usinywe sumu, kwa sababu roho ya mzuiaji itakuzuia mara ya kwanza, mara ya pili, lakini kuna wakati ambapo haitakuzuia katika jina la Yesu. Watu wale wawili, wawizi wawili waliokamatwa na Yesu waliongea vibaya sana, wakasema Kama wewe ni mwana wa Mungu, mbona huyo Mungu wako asikuondoe katika msalaba? Kuna watu wamekukejeli, wamekejeli masomo yako, wamekejeli imani yako, wamekejeli uchungaji wako. They are wondering if you are truly a man of God, why are you suffering? Kwa nini nyumba yako imefungwa? Kwa nini kazi yako haiendelei? Watu wanaongea maovu ambaye sio sawa, na kutabiria katika jina la Yesu. Roho ya mzuiaji inashindwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupiganie na Mungu akupe uzima. Vile Paulo alivyosema, aliwatumia barua, nami nakutumia barua na kuambia kwamba Mungu amesikia kilio chako na roho ya mzuiaji leo inashindwa, haitaumuka tena in the mighty name of Jesus. Tumeamuka, tumejua ya kwamba tulikuwa tumezuiliwa, tulikuwa tumezuiliwa kuhubiri, tulikuwa tumezuiliwa kupenya, tulikuwa tumezuiliwa uponyaji. Shetani aliinua kiwingu tu, wakati kuna mtu anataka aje akusaidie anazuiliwa. Kwa jina la Yesu Kristo, amini pamoja nami, aliyezuiliwa asije kwako. Neema ya Mungu inakushukia katika jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba Mungu akagairi kwa nini aliumba mwanadamu, lakini Noa alipata kibali. Upate kibali machoni pa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mlango wa 3 inasema ya kwamba basi kwa hiyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi, tuliona vema kuachwa Athene peke yetu, tukamtuma Timotheo ndugu yetu mtumishi wa Mungu katika injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara, kuwafariji kwa habari ya imani yenu. Mtu aliye na imani hautaibika. Mungu anatuma mtu kwako. Ninakutumia maombi pale ambapo ulipo. Roho ya mzuiaji lazima ishindwe. Kama utashinda maishani mwako, roho ya mzuiaji lazima ishindwe. Kama utafaulu, lazima mzuiaji ashindwe. Kama utaolewa, ni lazima roho ya mzuiaji ishindwe. Kama utafanya harusi yako, lazima roho ya mzuiaji ishindwe. Kama kweli Mungu ataonekana, lazima roho ya mzuiaji ishindwe. Na nakuombea popote pale ulipo, ushindaniwe, kwa sababu una Mungu mwenye uwezo. Inua mikono yako pale ambapo ulipo, niombe pamoja na wewe. Wewe ambaye haujaokoka, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa. Ondoa kila roho ambaye imezuia kuokoka miaka mingi, na nikapate kuokoka leo, na ukanisamehe dhambi na makosa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wewe ambaye umezuiliwa, umezuiliwa kufanya kazi, umezuiliwa kuajiriwa, umezuiliwa promotion yako, umezuiliwa maisha yako imesambaratika. Kuna waganga wa kienyeji katika kijiji chenu wameamua hautajenga. Mimi ninaomba, ninakuwatabiria leo, because this anointing is higher than theirs. In the name of Jesus, utajenga nyumba, utaishi katika jina la Yesu. Ninaomba na nikemea roho ya mzuiaji, nakemea nguvu za giza, nakemea mapepo ya kuzimu, nakemea uchawi na urogi. Achilia, die now in the name of Jesus Christ. Nasambaratisha kila mipango yote waliopanga. Mungu akulinde na Mungu akutetee. Kibali cha Jehova kiwe juu ya maisha yako leo, na katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Remember, ni kushinda roho ya mzuiaji. Maana umejaribu sana lakini umezuiliwa. Leo hii Mungu amekushindania na amekukumbuka na amekubariki. Chukua hatua, shinda roho ya mzuiaji. Amekuzuia hata kutoa tithe, amekuzuia hata kutoa sadaka, amekuzuia hata kwenda kumwona mama mzazi, amekuzuia hata kwenda kupata visa yako. Roho hii lazima ishindwe by fire, by force, in the name of Jesus Christ. Na kutabiria ushindi, na tunapofika tarehe 1, you will be singing a new song.
God bless you in Jesus' name. Amen.